Lufingo kutoka Dar es Salaam, ambaye ndio mkurugenzi wa Pamoja Production Film na pia ni mkurugenzi wa Nyota Sanaa Group. Huyu ndiye Lufingo. Nadhani mmemwona huyu jamaa. Mwanangu nipe kanga. Nipe kanga. Haya, kwa heri. Naomba kidogo wasalimie kidogo. Huyu yuko Dar es Salaam, ndio makao yetu makuu ya Pamoja Production Film. Kikundi cha Nyota Sanaa Group kimesajiliwa, kipo kihalali. BASATA nadhani mmesomewa. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Naomba wasalimie kidogo.
Nawasalimu kwa jina la Muungano.
Kazi endelee.
Kazi endelee, si ndio?
Hakika baba.
Basi mimi nashukuru sana kwa kuwaona na kutupokea katika hii sehemu ambayo ni ya Kibosho. Tunawashukuru kwa ushirikiano pamoja na wasanii ambao tulifanya nao kazi. Tunaomba tuanza kuwaleta hawa, maana tulikuwa mnawaangalia lakini kwa wajui. Haya, tunaanza na Meli mwenyewe, mnyanyuka. Nyanyuka Meli hapa wasalimie. Njoo hapa wasalimie. Awasalimie kidogo, maana mlikuwa mnamwangalia tu.
Habari za saa hizi.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Salamu kwanza, jina mbele.
Jamani wakubwa, shikamoo. Dada zangu hai.
Haya, bila kumsahau Wini, tunaomba uje mbele. Wini, Wini, Wini.
Habari za saa hizi.
Bila kusahau yule anaitwa Fataki au baba mdogo anaitwa Faridi.
Kibosho Kilimba upo? Kibosho kumekucha. Sanaa imeingia Kibosho, nafikiri mmeona. Mmeona sanaa imeingia Kibosho, ni fursa tuchangamke sasa. Asanteni sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Haya jamani, tulie. Ninamleta mzaa Chema aliyetuletea vipaji. Tunaanza na Mama Wini, tunaomba tusalimie. Mama Wini, Mama Wini, Mama Wini. Mama Wini, njoo, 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 njoo. Mama Wini. Watu wa huku kwenu. Nani kama mama ndio aloleta vipaji hawa, wamezaa watoto ambao wengi wamefanya nao kazi.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama mama? Wamesikia hiyo.
Tumsifuni Yesu Kristo. Asanteni.
Haya, tunamwomba Baba Meli na Mama Meli waje watusalimie. Baba, baba. Baba huyo. Haya, haya, haya.
Asante sana ndugu zangu, jamaa zangu, wakubwa zangu, habari za saizi.
Salama bosi.
Mimi baba yake na Mary nimefurahi
Asante mzee. Katoa kitu kizuri baba.
kwenye picha hiyo, unasema pia mimi. Kwa hiyo nawashauri kwamba ndugu zangu, tunapoona fursa kama hizi tusiwaomba kinyume. Tujaribu.
Mimi mama yake na Mary.
Haya Wangu naomba niwaruhusu, naomba mkakae, naomba mkakae wasanii wangu, naomba mkakae. Lakini jamaa, tunaomba tuelimishane kitu kimoja, tuelimishane kitu kimoja, ama tusikizane kidogo hapo, ni cha msingi. Tulikuwa tunaigiza hapa, lakini tumeigiza masuala ya maambukizi ya ukimwi. Haitakuwa ni budi tukaondoka katika kata hii ya Kibosho tusiongelee masuala ya ukimwi. Jamani, ukimwi upo na unaua. Kwa hiyo tunaomba tujihadhari. Sawa jamani, tujihadhari na tuache kuchukua wanawake kabla hatujaoa. Tuoe kwanza. Sawa jamani? Maana ukimwi huu hapa, ukimwi unaoona, unajua ukimwi ni kitu ambacho kinatembea. Sawa jamani, eh? Utashangaa na yeye mtoto naye kahusika, mtoto wako, mtoto ba mdogo kahusika, lakini chanzo unaweza kuwa umeanzisha wewe mwenyewe ndani ya nyumba. Kwa jamani, swala la ukimwi tunaomba tuweke tahadhari. Lakini kingine jamani, nafikiri sasa tumeingiliwa katika taifa letu janga la ushoga. Janga la ushoga. Kwa hiyo tunaombeni jamani, swala la ushoga tulikatae na tulikimbie kwa sababu linaua nguvu ya taifa. Kwa hayo mimi niwashukuru, ndio mtunzi wa filamu ya Zao Langu na niyefanikisha hii kazi nikishirikiana na wasanii wa hapa na wazazi wa hapa. Nikushukuru Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti na mtendaji, niseme asante kwa kutupokea na msituchoke, bado sisi ni watu wenu na bado tuna fursa, kabla hatujaondoka tuna filamu moja ambayo tunatengeneza hapa. Kwa hiyo niseme asante. Jina langu naitwa Lufingo Exaud Kajange, ni mwenyeji wa Mbeya Milingani.
Wewe acha kelele, sikiliza huko bana.
Asanteni sana.
Tunashukuru Lufingo.
Mbona mnakuaga msikilizi, sikiliza kitu uelewe.
Basi labda niweze kusema kwamba tunashukuru.
Yaani wewe akili yako imerudi huko nyuma. Wewe umekuja hapa kwa ajili gani?
Mimi jina langu kwa jina naitwa Dumba.
Sasa mbona unapiga pea afu unaongea mambo hana
Dumba mwenyewe Chapomba. Kwamba pia ninadumisha mila. Kwamba unapokuja Kibosho cha kwanza unapokelewa kwanza na ile kitu kitamu kwanza. Ndio maana nikamwambia jamaa kwamba yani piga kote kote, lakini usimwage pombe yangu. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru, hatuna mengi zaidi ya hayo. Mheshimiwa Diwani, shukrani nyingi sana tunakupatia, na pia kama sio wana Kibosho, kwa sababu umezungumzia swala, tungeweza kwenda kufanya Marangu, tunaweza kufanya Rombo, Tarakea, Himo, kwa sababu BASATA inaturuhusu kufanya mkoa wowote.
Kweli.
Lakini baada ya kuongea kwa shefu wenu, kupigiwa simu na wasanii hawa, nikasema basi hapo hapo mliponipigia simu na kuja kuangalia location na filamu hiyo itafanyikia hapo hapo kwenu kuwapa fursa.
Kweli.
Kwa hiyo na bado sio hawa tu, tunataka wengine pia.
Kuna wengine, tupo wengine baba.
Kuna vijana wanaimba, kuna vijana wanacheza pia, tunahitaji na wao tuwaweze kujitangazia vipaji vyao. Hivyo tunashukuru sana, na tunashukuru sana wananchi kwa utulivu wenu na upendo wenu, na tunategemea kwamba tutawakilisha watu wote.
Kweli.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana baba.